Siku kinakuletea mada ya leo inayosema kwamba msanii wa kike hawezi kuwa maarufu mpaka atoe rushwa ya ngono. Je, ina ukweli wowote?
Tunaona wanawake wengi wanajitahidi katika game katika moja na mbili. So wanawake wengi tunavyoangalia na katika mtaa tunavyochukulia, wengi wanachukulia kwa wanawake mpaka watoe ngono. Lakini kwa upande wangu mimi si support kwa ni ukweli. Yeah, cause wanawake wengi wana support game na vile vile wana fight katika game katika moja na mbili. Fight ndo kila kitu wala sio rushwa.
Kwa hii ni rumors tu, watu wanaizungumza tu.
Yeah, ukiangalia mtaani maneno watu wengi sema kwa uhalisia kwa kila mtu ana hustle na hustle zake. Yeah.
Kwa kila mtu anapambana.
Yeah, na hali yake.
Ndugu yangu unasemaje? Kuna ukweli wote?
Hamna ukweli wowote.
Kwa ni maneno maneno tu ya watu ambao yanaongelewa tu.
Ni maneno ambayo yamezoeleka kuongelewa, lakini mwanamke anasafa na mwanamke anajitahidi sana kupambana na hali yake ili atimize anachokitaka.
Unakubaliana kwamba kuposti picha za ajabu kwamba msanii kutokana na usanii wake ndio unampelekea kufanya hivyo?
Kuposti picha za ajabu sio kweli. Ile inakuwa ni huruka ya wanawake.
Hiyo ni huruka yake mtu binafsi kwamba yeye ameamua kwamba aposti hivyo kitu.
Kwa sababu kuna wasanii wengi sana na ni maarufu sana, lakini hizo picha haposti. Kuna baadhi ya wasanii wengine ma underground kabisa wanaanza kuposti picha kabla hajafanyaje, hajafahamika yeye mwenyewe. Unaona?
Kwa upande wa wasichana, yani wangejitambua nini ambacho wanafanya. Umeona, kujielewa na wakajua kazi yao ni nini. So yani wengine wanapiga kama hivyo picha za uchi, yani utupu, umenielewa? Mwingine hivyo skendo mbaya mbaya tu, ili mradi kama nilivyosema waonekane au wao, umenielewa? Kumbe hawajui kitu.
Wewe unafahamu mabinti ambao wanadangadanga?
Naweza nikasema siwezi kumtaja mtu direct, ila kwa asilimia kubwa mabinti wa saizi wanadanga, ila kutokana na tamaa. Kwa huyu akachukua labda akachukua 50, kaenda kwa yule akachukua laki, yeye anahesabu tu, hesabu inaingia kwa siku. Kwa hiyo tamaa, ila mwisho wa siku chali tunaishia Kinondoni hapo.
Niwashukuru sana. Hapa tulikuwa na mada inayosema kwamba msanii wa kike hawezi kuwa maarufu lazima kwamba aposti labda picha zake za uchi katika mtandao wake wa kijamii, au awe maarufu lazima atoe rushwa ya ngono. Nilikuwa na wadau uliweza kusikia kabisa maoni yao ambao wameweza kuyazungumza sana. Asante sana kwa hapa, namshukuru sana kamera wangu Ali Mohamed ambaye tulikuwa pamoja naye. Hiki ni kikao cha Wabantu. Sasa endelea kutembelea Wabantu Online kupitia Facebook, au unaweza kupata Wabantu Online kupitia YouTube, Wabantu Online kupitia Instagram, Wabantu Online. Hiki ni kikao cha Kalonga tena. Endelea kuwa.